Kwa uzuri kabisa ni siku nyingine tena adhimu adimu, tunakutana hapa ndani ya kilinge chetu hiki cha Chambuchambu. Yes, Waswahili tumeenea vizuri. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, chumba changu cha moyo bado kipo pale pale, hakijasogea la kuhama. Na ingawa kidogo tulipitia kwenye ibada fulani na somo hapa kwenye engo fulani ya sauti sauti haikukaa vizuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea tena.
Mm. Ndiyo. Alhamdulillah.
Maana sauti zilikabwa, walianza tena mambo ya background.
Ai.
Background tumefanywa fitina za mbazi, basi mpate nyie,
Hai.
Eh,
pata wewe, pata wewe, ta wewe, mpate nyie.
pata wewe. Mm.
Mambo tena tumenyonga Masai, tukosesie.
Tukosesie.
Mungu akasema kati wenu sahihi, akasema ya nini watu tena, mama mavichumvi ya mawe, mama mikaa, mama katikati ya
Hai. Mhm.
Bahari mama.
kina cha bahari, mama kama nungwi, sisi tena boti za Zanzibar zinapita pale, sisi tunaonekana, ili mradi tukozama majoshi yatoke.
Jamani.
Haitoshi soma maona haitoshi.
Eh, nakwambia.
Basi ndio hivyo, tukaanza kukaribishwa huko.
Eh.
Tadi, Tadi sitaki mie, naomba uniache.
Kwani vipi somo? Kwani somo kuna habari gani?
Ah, acha mambo
Sauti ikaja kukabwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea tena.
Nakwambia alhamdulillah. Allah karim.
Vikozi vingi jamani, mpaka darasa kisuni.
Mm. Eh.
Watu wanaminya somo.
Mm.
Tatizo na tatizo, umeanza kumkopa ule mganga wako, kaja unaweza kumlipikeshi.
Watu wanatuswichi tu. Wewe tena una uhakika?
Yule baba siweza kumlipa kwa dola wewe.
Ganga apenda pesa yule, apenda mtee.
Anataka rare.
Takasapampa.
Mm.
Tadi utaniua vile. Ah.
Hatari sana jamani, tunamshukuru Mungu tumerejea salama. Sauti iko vizuri na leo ni Chambuchambu na Hidaya Bori.
Alhamdulillah.
Lakini kama kaida yetu Juma kama yuko Jesta pale kuhakikisha tunang'aa vile vilivyo na kutupeleka huko mjini unapojua wao shoti zetu, habari zetu zipo.
Mm. Mm.
Lakini leo shoti zinahamia kwa Hidaya Bori.
Yeah.
Mm.
Tunaye
Na tunatamba naye. Na pia jamani, Chambuchambu jamani, tusisahau jamani, tumetimiza mwaka mmoja.
kabisa jamani.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Huu ni mwaka mmoja wa Chambuchambu ya Mjini FM 92.5.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana, Allah karim.
Ya kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la heri.
Mm.
Yaani shangaa mambo ya kupop tena, yani kupop tena sio ni popcorn wala pop.
Kwa hiyo wadau wetu jamani, kama mna vijizawadi
Ndio.
Tuwatumie.
mtuletee jamani kwenye kipindi ndo kama hiki, mnakuja wadau wetu, mnakuja kutupa joto kwa haya mazuri tunayoyafanyia, haya mazuri tunayowapa.
Kabisa. Ndio, lazima joto tupeane.
Lazima na sisi jamani mje mtupe raha, tupeane habari mkono kwa mkono.
Kabisa.
Uongo ndugu yangu?
Mpaka peponi.
Mbona peponi mwenzangu, motoni, motoni pita kule.
Au jioni somo. Hapo sawa. Kaja jioni somo kusema kama mwenye kucheka hapo. Hidaya, karibu sana.
Ah, shukrani, nashukuru sana.
Habari za familia? Mbona unatabasamu muda wote unacheka tu.
Hidaya anameremeta.
Bwana Hidaya bwana, uzuri wake sisi tunampenda. Mimi binafsi ni binti ambaye amekubali rangi yake.
Mm. Yeah, hajajivuruga vuruga.
Yaani hataki rangi tatu kama Mbagala.
Kama Tete Sakrini.
Hataki hataki wala safri.
Jamani, kuna watu wana rangi zao mjini jamani, mtu aeleweki.
Mama we. Ile shoga yako
Mara huku chai ya maziwa, mara huku chai ya rangi, mara huku chai ya kahawa, yaani ueleweki jamani.
alokuja kaka poa tena peka toto makozi mama umu. Kajua vipi?
Tadi muache ndugu yangu, wewe muache.
Mm.
Kamezidi.
Sababu ndo anapenda zile habari.
Mm.
Kana shindia socks kama yuko Mafinga. Kumbe kutoka aficha makovu ya losheni.
Anapaka, anaweka paka vile vinaniliu, nakwambia vile vidude vile ambavyo vya kuoka vile kama vya kufungia chips zile nini mnaita
Foil
Foil.
foil mama. Vinapakwa vitu vyao bibi vya
kaja kutoa sugu. Lakini Hidaya hivi hujawahi kushashua kujichubua?
rembo huyo.
Hapana, kwa sababu rangi yangu kwanza ndio kazi yangu. Hii rangi ya
Rangi ndo kazi yake. Sikiliza maneno, sikiliza ujumbe.
Rangi?
ndio kazi yangu.
Ndio kazi yake.
Kazi gani atajua yeye?
Atajua mwenyewe. Watu wana kazi zao nyingi Tadi.
Mimi
Msanii huyo.
Lazima afanye sanaa za matawi.
Habari ndio hiyo.
Ya Mungu we.
Hidaya bwana, tuwakaribisha tena, karibu tena kwa mara ya pili.
Shukrani sana, nimekaribia hapa Chambuchambu ya Mjini FM.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Tuambie Hidaya kwamba hujawahi kushawishika kwenye engo ya kujichubua, lakini tunaona mabinti wenzio wasanii jina kidogo tu wanajichubua. Wewe unaua unawashauri nini?
Kwanza kujichubua kunahitaji nafasi. Nafasi ya hela, nafasi ya muda. Mimi sometimes naoga tu, naweza nikapakia mafuta barabarani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo yani sasa hizi heka heka za kujichubua ndio yale unayosema unaweza kuja kukutana rangi 3, rangi 4, rangi 6 mwilini, mara hapo na baka jekundu, hapa nyeusi hivyo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo inahitaji nafasi, inahitaji pia pesa. Mimi nafasi sina, hiyo pesa ya kufanya hivyo vitu bora nikawalipia wale watoto shule, baadaye huko watakuja kunitunza.
Mm. Okay.
Yeah.
Maneno ya mazito.
Ah, maneno mbukwa.
Kumbe kupaka mkoogo ajisema mwenyewe Nyoshi mkoogo.
Usinikumbushe Nyoshi jamani, tadi utaniua. Nyoshi bwana.
Kumbe kupaka mkoogo kunahitaji nafasi.
Of course.
Nafasi na pesa.
Eh? Sio ile kwamba paa kupaka kama vile futa lako la gando mama huyo kibati.
Mimi nikishajimwagia maji naweza nikapaka mafuta kwenye bodaboda.
Eh?
Sasa rosheni haitaki hivyo, haitaki utulie. Sijui uwe na sunscreen, sijui uwe na vitu gani.
Mm.
Yaani mambo mobu.
Yaani mwili mmoja unaingizwa vitu kwa
Ili mradi tu simama. Ah, ndio ukikosa na vipodozi ndio tunaona zile rangi zao sasa. Nyingi nyingi.
unakuwa mwekundu, mwa blue, si vitu gani.
Kaska la Kichina. Hmm. Ni nani alikushawishi kuingia kwenye sanaa Hidaya?
Mtu ambaye alinishawishi kwa mara ya kwanza kumuona ni Mona Lisa.
Ndio maana rangi.
Ah, rangi Mona Lisa.
Mona Lisa TZ.
Mona ya, nilivyokuwa nikimuona Mona Lisa,
Ivon Cherry, eh?
Mm.
ya, nilikuwa napenda sana kile kitu ambacho anakifanya, anafurahi. Yaani nikishamuona movie ile ya Girlfriend, nilivyomuona tu role model wangu kuanzia rangi, yani hadi lifestyle yake,
Kwa hiyo Mona Lisa ni role model wako yani.
Mm.
Muonekano.
muonekano, napenda lifestyle yake, anaishi yupo low key, yani umuoni, hujui yupo, hayupo, hivyo.
Okay.
Mm, okay. Na ndo mtu ambaye alipenda yani ulipenda sanaa yake anayoifanya.
Ya, mimi nimempenda yule kutoka kumbe mtu mweusi naye anajua anaweza akafanya kitu na watu wakakipenda.
Mm.
Na mtu mwingine ambaye aliniconvince kabisa kwa maneno ni dada fulani alikuwa anaitwa Kisosi, aliwahi kuigiza na Kitale, Teja la Kike kama unakumbuka enzi hizo.
Mm. Okay. Mhm.
Tulikuwa tunaishi wote Temeke Mikoroshini kule. Alivyoniona akaniambia kuna binti anahitajika, tunaenda kufanya show ya maonyesho zile sanaa za majukwaani. Kwa hiyo tunamtaka mtu ambaye kulikuwa na tamasha la sauti ya mwanamke, sauti ya mtoto wa kike, sijui mtoto wa Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunataka mtoto mwenye rangi yako. Nikamwambia mimi najua kuigiza sasa. Unajua bwana, twende tukafanye mazoezi.
Mm.
Nimeenda kwa mara ya kwanza nimefanya, wakapenda nilichokifanya, wakanipa script nikafanya. Siku ya kupanda kwenye jukwaa nikafanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia, na pengine ndio ilikuwa nafasi yangu ya mimi kuanzia pale kazi zangu.
Mm.
Okay.
Yeah.
Ulivyosema Temeke somo nakumbuka pia nimempekua sana Hidaya.
Mm.
Pia aliuza hadi miogo ya kukaanga huko.
Mm.
Eh, harakati na chapati.
Katika harakati. Mashallah.
Sana.
Mm.
Hebu tuambie ilikuwaje kwaje ulikuwa unauza miogo na chapati?
Kwanza kwenye familia, sisi tumetokea familia zetu hizi za Kiswahili, familia
Mm.
Mm.
zetu ambazo Mwenyezi Mungu hajatujalia ile neema kubwa.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo lazima tupambane, tuhakikishe nyumbani ugali unaingia.
Mm.
Mimi mamangu alikuwa anafanya biashara, sio alikuwa anafanya, mpaka leo sisi tunafanya biashara. Nyumbani kwetu sisi ni sehemu ya biashara.
Mm.
Kwa mamangu alikuwa anauza miogo. Akiuza asubuhi, mimi jioni lazima niuze. Na kwa nini niliamua kumsaidia mama kufanya vile?
Mm.
Kwa sababu kwanza mamangu ni mnyonge, la kwanza. La pili, alikuwa hana kile kipato cha kunifanya mimi nifurahi.
Mm.
Mm.
Kabla hajazaliwa mdogo wangu, nilikuwa peke yangu nyumbani. Yaani nilikuwa mtoto wa kike peke yangu. Kwa hiyo alikuwa anatamani nifanye vitu vingi, ila hawezi.
Mm.
Mm.
Lakini pia mshikaji wangu ni babangu mzazi. Babangu mimi aniambia sijui ukifanya hivi utafanya, mwanangu, ukipita hapa utapata hiki, utapata hiki, ndio matokeo yake yanakuwa hivi.
Mm. Anakuonyesha njia.
Yaani anakuambia ile black and white.
Right.
Sasa ukishakaa ukachanganya na zile akili, tunajua watoto wa Swahilini sisi tunakuwa akili mapema.
Mm.
Akasema okay, ili nipate nguo nzuri lazima nichakalike. Kwa hiyo kusoma kukaa hakunizuii. Namshukuru Mwenyezi Mungu mimi nilikuwa na akili ya darasani.
Okay.
Kwa hiyo nikitoka shule jioni nauza miogo. Wale wale marafiki zangu naambia kabisa, oya, jioni mimi nina kijiwe changu sehemu fulani.
Mm.
Tulikuwa tunakaa Temeke Mikoroshini, kuna sehemu inaitwa Boizi.
Mm.
Darasani nina kikulu changu ambacho tunajua mtaa fulani ndo anapokaa. Oya jamani, nina miogo nauza jioni.
Mm.
Mkitoka hapa msiende kula sehemu yoyote, mje pale
Mje kwangu.
Mniungishe.
mniungishe miogo. Kulikuwa na zile juice cola zile za kuchana hivi unachanganya kwenye maji zile.
Kwenye maji. Kumbe naye muenga.
Mimi mwenga.
Mm.
Vichumvi chumvi imevila kidogo.
Eh,
Kwa hiyo zile juisi nikawa natengeneza natia na barafu mule, wakija pale kikombe 200. Nini shilingi 20 ile, 20, kikombe 20, miogo yao 20.
20.
Kwa hiyo mtu anaweza akachukua miogo yake mitatu, kikombe chake cha juisi, jioni kamaliza.
60.
Mm.
Kwa hiyo sisi Uswahilini kwetu ndio tulikuwa tunaishi hivyo. Nimetoka hapo nilivyoingia form 1 nikawa nazidi kupata yale mahitaji makubwa. Kwanza mama alikuwa akiniletea mabungo yale. Naenda shuleni mimi nauza, napata pesa, nikawa nachezesha michezo shule. Kwa hiyo nilivyoingia form 1 nikasema ili nipate pesa ya kuepuka vishawishi vingine, subiri nifanye biashara yangu. Nikamwambia mama, wewe niandalie tu biashara, mimi nikija mwenyewe nitachoma. Kwa hiyo alikuwa ananikandia tu ngano, nikirudi shule, natoka shule saa 12, nikifika pale natengeneza zile manda za sambusa, by saa 5 saa 4 nishamaliza, naingia kitandani kulala kwa sababu shule nilikuwa naingia mchana. Saa 11 niko uwanjani napika vitafunwa vile vya sambusa na chapati. Saa 3 nimemaliza najiandaa shule.
Unaenda shule.
Safi sana.
Da.
Watu wanaotafuta pesa mwanzo ndio maana sasa hivi kuna mtu anajenga.
Mwanamke wa shoka huyu.
Huyu mwanamke wa shoka, huyu mwanamke mpambanaji.
Huyu mwanamke wa shoka.
Nashangaa watu hawamuoni kwenye tuzo. Kumbe mtu kaanza kujitafuta tangu form 1. Mwingine wakati huo ndo unasubiri tena.
Wengine wanajitafuta tu miezi miwili mitatu.
Mother is here, father is here. Tena go go knock knock is here.
Na wao wanajifanya mwanamke wa shoka.
Ai.
Mwanamke wa shoka wapi?
Kumbe mwanamke wa kisu. Alo.
Tuambie connection yako na Madebe Lidai uliipatia wapi?
Madebe nimeunganishwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Msasa ambaye tulikuwa tunafanya mazoezi yote huko Sandali huko Temeke.
Okay. Okay.
Kwa akaniambia kuna ndugu yangu yeye ni producer anaitwa Madebe, anamtaka mtu ambaye anafanana na wewe kigoli. Kipindi hicho kidogo mashallah na kamwili, ukiniangalia kweli kigoli. Kwenye kidini, kwenye kikabila chetu cha Kizaramo.
Okay.
Ukiniangalia huyu kigoli.
Kama Mzaramo.
Ah, typically.
Kwa baba na mama.
Ai.
Ndio.
Kwa hiyo vanga tutalicheza.
Kwa hiyo vizuri sana.
Lazima.
Kwa hiyo alivyokuja kuniambia, akaniambia kuna mtu anataka cast yako wewe, twende ukafanya interview, kama utapita basi itakuwa ndo mlango wako. Nikamwambia haina shida, twende. Nimefika pale Madebe akasema ehe, nilikuwa nahitaji binti wa hivi. Subiri niangalie sanaa yake kama inaweza kuendana na script yangu. Basi nikafanya pale interview, nilifanya interview. Mwenyezi Mungu akanibless, nikapata nafasi ya kushoot movie ya kwanza ambayo inaitwa Kigoli.
Ndio.
Akanikubali pale, ndo wakakaa na management yake wakawa wanamsema, wakamwambia usibadilishe wasanii, huyu dada kuna kitu anacho, naamini tutafika naye mbali. Akasema hivyo, basi sawa, haina shida. Nikafanya Kigoli, nikafanya Mwali wangu, nini Mwali, nikafanya Msungo, nimefanya movie nyingi hapo ndo
Neema ikaanza kufunguka.
ikafunguka zaidi. Yeah.
Kuhusishwa wewe na kuwa na mahusiano na Madebe.
Hizo skendo mpaka kesho. Sio kuhusishwa zamani, mpaka kesho. Yaani ni mpaka kesho. Yaani unaweza ukakaa hivi.
Na Madebe Lidai.
Kwa hiyo watu wanakusingizia.
Mimi sijawahi kutembea naye.
Au ndio huyo mke aliongezwa kuongeza kaja kupika kisamvu.
Mwenzangu,
Maana kulikuwa kuna chanuo wiki iliyopita amesema kuna mke kaongezwa kwa
Ehe.
Mwenzangu ana na huyo alokuja anakijua kukipika kisamvu hatari.
sababu yeye mtu wa bara hajui kupika kisamvu. Au ndio wewe kupika kisamvu? Maana Mzaramo wewe kisamvu unajua kukipika?
Ada, umeona kazi eh?
Mimi napika vizuri sana.
Sikiliza maneno, sikiliza ujue.
Sio
Tadi chukua hiyo.
Tayari mimi nishaichukua hii.
Ichukua hiyo.
Wewe unajua kupika kisamvu gani? Cha kopo, cha karanga, cha
Chochote utakachokileta, kiwe cha kopo,
Sasa visamvu viko vya aina nyingi, kuna visamvu vya kuchuma bibi.
kiwe cha karanga, kiwe cha nazi, kiwe cha chochote kikavu, kibichi, hapana, sijawahi.
Ushakumpikia bosi wako kampelekea?
Huyu hajawahi kula kisamvu chako?
Hajawahi kula kisamvu chako?
Hajawahi. Hata kupika ni chakula ambacho mimi nimepika yeye kula hajawahi.
Sasa kaigani wanasema kwamba ina Madebe mko kwenye mahusiano. Ni kwa nini?
Yaani ni kwa sababu
Na maneno mengi Tadi.
Mengi somo.
Mimi mwenyewe hapa bado message natumiwa hapa. Asikatae huyo.
ada Rashda.
Aseme
Haki ya Mungu tena aseme awaambie mbaneni tu, mbane nini jamani?
ndio akati anafunguka, yule ida anafunguka.
Wakati mwenyewe anafunguka mwenyewe, kati hata tumbani mtu hapa.
Yaani iko hivi, kwenye tasnia yetu kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawavijui na wanaweza wakawa wanavijua ila wanavitafsiri wao wanavyoweza. Tasnia yetu ina vitu vingi ambavyo vinazunguka. Kwanza yeye mwenyewe ndo anavumishwa kwamba ana hiyo tabia. Mimi toka naanza before sijaenda kufanya naye kazi nilikalishwa nikaambiwa huyo mtu unaenda kufanya naye kazi ana tabia hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo wewe nenda kule na lengo lako hilo moja la kwenda kufanya tu kazi. Hayo mambo mengine utamwachia mwenyewe. Lakini pia kwenye utafutaji sisi watoto wa kike tuna changamoto. Da Rashida, nini somo Rashida unajua. Sisi tuna changamoto kubwa sana kwenye kutafuta.
Ndio kweli.
Yaani ukitafuta connection mtoto wa kike sometimes inakulazimu wewe ufanye vitu vya ajabu. Lakini sasa Ukizingatia kitu ambacho umekifuata pale ulipoenda, huwezi kushawishika na chochote. Ila usipozingatia, mbona walete wewe Mwajuma Nchokonoe.
Kila mtu
Ai, kila mtu atakunawa.
kani hajawahi kupitisha vitu
Hapana. Na kwanza hata ile kuniambia tunakupenda hajawahi.
mama siumo.
Kweli.
Kitu ambacho kilichopo unasikia Madebe akikupa usika mkuu lazima kidogo ugeuke kama muhuri wa ng'ombe, akutie muhuri wa ng'ombe mama kama fagio, basi ipite kwenye ardhi yake aende.
Basi hiyo maana Mwajuma. Mambo yaende.
Huyu alipewa uhusika mwingi sana katika movie, uhusika main.
Na movie zake zote karibuni mimi ndo main.
Unaona mambo hayo, somo main character, mhusika mkuu.
Main character. Yeah. Naelewa.
Sasa lazima nasikia Bwankashi yule lazima kidogo mpaka kupewa uhusika mkuu ndio chochote kitu achokisema yeye mwenyewe. Ndio maana nikasema vipi aje kutupia nyavu?
Tadi, nyinyi wanaume mna tabia ya kujaribu, eh? Unaijua hiyo? Kwa hiyo kama wanaume wote yani wana tabia tu ya kujaribu kwamba akimuona yule kavaa sketi, yule sketi yake ina nini mule ndani?
Baadhi ya Anataka kuipekua.
Hebu nijaribu. Ukiona ulikuwa una nini hapa? Unamwangalia mtu, nimekuona ulikuwa unamwangalia msichana hapa kwenye simu.
Mimi tena shoti zangu zimamia kwangu.
Ulikuwa una mzumu tu umeelekeza.
Nimekufuma, nilikuwa na mzumu hapa. Anamwangalia mtu akawa anamsifia mtu humo, akasema huyu dada kaumbika.
Nasema Tadi naye binadamu. Mtu naye moyo.
Kuna mdada mle alikuwa anamwangalia, ila tu mimi naangalia kama sijaona kama anajikuna.
Unajifanya hujamuona.
Umeona? Unatamani hapo hicho alichoumbikia hicho ukione live.
Na ukijue ladha yake.
Sijui unaelewa, na ukijue ladha yake ipoje.
Leo nimehamishiwa kwangu hiyo shoti.
Sijui umeelewa Tadi?
Naelewa.
Yaani ujue kwamba ile ladha yake ipoje, je, yaliyomo yamo vile ninavyomuona na nikimnani inakuwa hivyo.
Itakuwa hivi.
Ndio.
Sasa ikitokea lile lengo lako halijafanikiwa, kama wewe una akili zako timamu utaendelea na maisha mengine. Ila kama huna akili timamu, zamani ilikuwa hatufanyi kazi mpaka ulale na director. Ilikuwa hivyo kwenye tasnia yetu. Lakini sasa hivi tasnia imekuwa, watu wengi wamekuwa akili. Yaani kila mtu sasa hivi ana focus kwenye mwamko, yani kwamba mimi siwezi kufanya hivyo vitu bwana.
Wamepata mwamko.
Mimi talent yangu inanibeba. Umeniita nifanye kazi yako sawa. Japokuwa mapenzi yanazalishwa sehemu yoyote.
Yote.
Mimi naweza nikakutana tu hata barabarani huko tukashikana mkono, dada mkono wake umenivutia, nampenda. Hivyo neema ikashuka, Mwenyezi Mungu akawajalia mkaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo kusema kwamba eti kila muhusika anayefika pale anafanywa na kicho kitu na Madebe, sio kweli. Mimi sijafanywa hivyo vitu. Nimefanya kazi almost miaka 5 sio 6. Maana toka 2012 nimefanya naye kazi. Kwa hiyo hajawahi kuona hata mguu wangu unafananaje. Maybe kwenye sini anaweza akaniona labda nguo navaa hivyo hivyo. Lakini hakuwahi.
Lakini masuala ya kimahaba
Hajawahi.
Hajawahi.
hayajawahi na haitotokea.
Sija na haitotokea.